Hapo alipo anataka atoe ile mimba kwa sababu anadai hayuko sawa kiakili. Huoni kama ni riski hiyo, dadi?
Au kwa sababu James alipokuja mimi nikaamua kuondoka.
Samahani, nimesema kwamba siko vizuri kiakili. Sasa naweza nikaongea maneno hapa labda nikakosea, mimi ni binadamu.
Huyu kakwambia mimi nani yake?
We Nana, huko unapotaka kuelekea huko sio kuzuri.
Vipi? Nimekwambia sijaongea na wewe. Kwa nini unapenda kuingilia mazungumzo ya watu?
Hivi ili neno unaloliongea hapo unaweza kuongea mbele ya Hari?
Kama shahidi yani?
Eh.
Ikibidi nitasema.
Unajua nimechoshwa na unafiki wako. Unaelewa ndio eh? Sipendi unafiki wako, nimechoshwa.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Nini kimetokea mpaka umechukua maamuzi haya?
Nimeamua kupumzika.
Kwa hiyo mipango yote kwa tunafanya juu yako ni bure.
Mimi ni mwajiriwa tu na kitu cha bosi hakiwezi kukosa maana kama kinatulipa mshahara na kuendesha majukumu ya kampuni.
Unapoteza Rando.
Sio kwa umri huu, Irene. Kila ninachokifanya sasa nafanya for fun tu, hakuna kitu chochote ninachokihitaji. Lakini pia nimeona nyumba yangu inanihitaji zaidi.
Kwa hiyo mimi umenipangia nini?
Sasa hii tuache mambo kama yalivyo. Future itajitengeneza yenyewe huko mbele.
Asante sana kwa maumivu.
Hari, sijui kwa nini napokuwa na wewe I feel comfortable.
Thank you.
Nyumbani kwetu hakuna aliyenisupport kwa hichi ninachofanya sasa hivi. Uzuri baba yetu sio mtu wa kupangia mtu kitu cha kufanya, na kwa hili hakutia neno.
Kwa hiyo uko mwenyewe?
Yeah.
Ah. Basi wewe ni mwanamke jasiri sana.
Aha. Na nahitaji mtu jasiri zaidi atakayenisukuma kuweza kufikia malengo yangu. Yaani popote pale panapozungumziwa events, basi anatajwa Jasmine.
Ah. Basi ndoto zinaenda kutimia.
Kweli?
Yeah.
Unajua Hari, yaani mimi nakuona kama mwanga unaomulika kwenye njia yangu iliyokuwa na giza. Yaani njia ilikuwa na giza nene, huo umekuwa mwangaza.
Oh my God. Yaani siamini kama Jasmine wewe unaniambia mimi maneno haya. Kiukweli yani sijui hata niseme nini, lakini kiukweli nashukuru sana.
Asante kama wewe unaniona mimi ni hivyo. Asante sana.
Unajua wewe na mamako mimi siwaelewi hata kidogo.
Kisa nini?
Mmepoa sana. Yaani mmekuwa kama sio watoto wa Kiafrika. Mmekuwa kama mjalelewa Uswahilini.
Hindu.
Nakwambia ukweli. Eh? Wenzenu hawatulizwi kitandani wale. Wanatulizwa kwenye vilinge. Hivi unamwona mume wangu alivyotulia? Umemwona?
We Hindu naye kwa kujisifia. Huyo mume wako katulia kitu gani? Kwa unadhani hatuwasikiagi kila siku mnavyogombana? Kutwa kucha mnarumbana.
Kwa hiyo nyie mnakaaga mnatusikiliza, si ndio?
Ndio.
Okay, tukigombana hivyo ni vitu vya kawaida sana Nana. Lakini bado ni wa kwangu. Anaenda na anarudi. Mimi ndo Hindu sasa.
Mimi hata siamini kwenye hayo mambo kwa kweli.
Uamini. Basi utabakia kuchezewa tu ndugu yangu. Yaani utachezewa Nana mpaka utachezeka mwenyewe. Alianza kuchezewa bibi yako akamzaa mama yako.
Hindu.
Yes. Amechezewa mama yako, amezaliwa wewe kiziwanda cha bibi.
Kila mtu ana historia yake ya maisha.
Historia gani? Alafu tena nikikuangalia wewe utafuata nyayo za mama yako.
Yes.
Na endelea kufuatilia majibu yako hivyo kwa sababu mambo yanaenda vizuri.
Okay.
Yes.
Sawa.
Sawa. Na labda na next week itakuwa wewe uje kwa sababu kufuatilia maendeleo yako ya tiba yako.
Okay. Sawa. Basi, asante.
Haya.
Shukrani sana.
Haya. Oh. Ya habari.
Salama.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Kwanza namba yako kupatia nani?
Hilo halina umuhimu kwa sasa hivi dokta.
Karibu.
Asante sana. Dokta, na maswali mengi sana ya kukuuliza. Lakini nadhani kwa leo hayana umuhimu. Leo nilikuwa na shida moja tu nilikuwa naomba unisaidie.
Shida gani tena?
Dokta, mimi ni mjamzito. Na nilikuwa siuhitaji ujauzito. Nilikuwa naomba unisaidie kuutoa.
Tiara.
Dokta, nahitaji jibu moja tu, kama ndio au hapana.
No.
Asante dokta. Wapo watu wengi sana wana huduma kama ya kwako. Tapata sehemu nyingine utanisaidia. Kwa heri.
Mbona mwachia Tiara hivi?
Kwa nini?
Amekuja hapa ofisini kwangu. Kabla hajafika hapa amenipigia mimi simu.
Nani amempa namba ama ni Tamara?
Sidhani.
Sijui aliipata wapi, nini alichokuuliza?
Ameniuliza maswali mengi tu.
Lakini shida yake kubwa anataka mimi nimtoe ujauzito. Mimi nikamkatalia.
Ah, basi sawa.
Ya, wewe nenda kashughulikie kule kwenye magodauni yale, hamna shida. Nimekuelewa, sawa. Sawa.
Shikamoo.
Nitakupigia baadaye, nitakupigia. Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Mbona uko peke yako?
Tiara nimemwacha kwa Tamari asubuhi. Kwani hajarudi?
Bado. Anyway, lakini kama iko kwa Tamari hamna shida.
Yeah. Okay, mimi niko ndani.
James. Wewe unajua kwamba ni mtoto wangu wa pekee wa kiume. Na wewe ndio jembe langu na unalijua hilo. Na unajua kwamba sasa hivi sina kitu ninachokisumbukia duniani. Hakuna. Kama pesa ninayo ya kuishi maisha haya level hii mpaka kufa kwangu. Nikitaka chochote uwezo huo ninao. Sasa hivi ninachosumbukia ni kitu kimoja tu, ni kusumbukia maisha yako wewe na ya vizazi vijavyo, ili tu kutengeneza legacy yangu.
Shikamoo.
Mwenzetu vipi? Mbona umefurahi hivi?
Oye, acha tu.
Hebu tuambie furaha ya nini?
Hivyo tu.
Au shemeji?
Yaani shemeji yako akipatikana, hasa utamuona hapa.
Alafu tuletee vitu vya ajabu hapa.
Sekta hiyo sijawahi kuangusha. Kwa hiyo msiwe na hofu.
Hmm.
Aya, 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 mama, aya, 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 aya.
Mwanangu, nini umeopoa nini baba leo? Eh?
Ndio mama. Lakini sio kuopoa kama wewe unavyojua wewe mama.
Kumbe nini?
Jasmine amenipa kazi kwenye kampuni yao.
Wow. Mwanangu, unaona? Hizo sasa ndio baraka zinafunguka mwanangu.
Yaani mama, nataka nikwambie kabisa mimi sitojibweteka mama. Nitafanya kazi mwanzo mwisho, nataka ile ofisi nzima yote inipende mama. Na mimi mama nakwambia nataka watoto wangu baadaye waje waishi kishua, mjumba mkubwa, migari ya kutembelea, wakute kila kitu mama.
Mwanangu, amina baba. Mungu anakusikia.
Amina mama.
Na kuombea dua mwanangu, kila utakachokiokota au utakachokigusa kiwe dhahabu.
Amina mama. Amina mama.
Mwanangu, Na kuombea dua kwa Mungu akuepushe na mahasidi.
Amina mama.
Na kuombea kwa Mungu akuondolee hiana za binadamu.
Amina mama. Amina.
Za waja.
Amina mama.
Mungu akujalie sana mwanangu.
Asante mamangu. Asante sana mama.
Unaona mwanangu?
Leo inabidi tuchinje ule kuku mama.
Lazima namchinja kuku na tunapika pilau.
Mama. Leo ni furaha mama.
Sana.
Utanitaka?
Wacha wewe.
Natamani kama nipae. Haya, mama. Haya, haya, haya.
Bwana wewe utapaa kweli. Utapaa.
Utaniua. Ngoja nikajiandae mama.
Haya. Mungu mkubwa jamani. Mimi nilisema mimi huyu mwanamke ndio namtaka. Mungu Bwana akitaka kukupa.
Tiara. Tiara.
Ti. Sijalala, nilikuwa tu nimejipumzisha tu hapa na wazawaza.
Mimi nadhani sasa uende nyumbani ndugu yangu, maana simu zinapigwa kama mvua.
Achana nao hao bwana.
Niachane nao tena? Tiara wewe.
Sasa wenyewe shida yao ni nini? Si nipo kwako na wanajua kabisa hapa niko kwako. Mimi waniache kwanza bwana, nifikirie maisha yangu.
Ti, labda wana wasiwasi kwa sababu wanajua hauko sawa.
Wasiwasi wa nini? Mbona niko mikono tu salama hapa? Mimi waniache kwanza bwana, na nipo nawaza maisha yangu.
Haya, mimi sina usemi.
Ningekuwa sijulikani nilipo hapo sawa, lakini mimi niko kwako na kila mtu anajua. Sasa hizo simu za kila dakika za nini?
Tiara, labda babes kakumisi.
Ningetamani ingekuwepo sababu ya yeye kufanya hivyo, lakini hamna lolote.
Basi tuenzetu jikoni tukapike.
Hapo ndo umeongea. Na nilikuwa natamani kweli nipike vitu vyangu, sijapika siku nyingi.
Unakumbuka? Mapishi unakumbuka? Unaona ujilaze kabisa.
Mimi unajua kishakula ukashiba. Uko sikia
Na kauvivu. Karibu.
Warembo wao. Na kunywa juisi zenu kwa raha zenu.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Vipi, baba mkwe ashakuja?
Hapana, bado.
Basi sawa.
Kumbe Tamari mwanaume wako alikuwa anakuja. Mbona hujaniambia?
Alisema kwamba anaogopa akikwambia unaweza ukashtuka. Kwa hiyo ndo kanituma mimi nije kukuchukua.
Ungeniambia tu. Na atakuja sasa hivi au?
Yeah, nahisi anakaribia.
Basi ngoja nijiandae tu tuweze kuondoka.
Sawa.
Biha. Biha wewe ni kiboko, umeshindikana kabisa. Du.
Au ndo 2000?
Mbona nimekuongeza?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo binti?
Jambo. Kwaheri.
Haya, sawa.
Ah, kwema.
Kwema mama, za kwako?
Nzuri.
Tena afadhali umekuja. Uko kwema lakini kimwili vipi?
Ah, namshukuru Mungu ndugu yangu.
Ndio.
Yaani nina afya tele.
Mimi simaanishi afya hiyo bwana mama. Nauliza mambo yetu yale ya kinyumbani yani.
Kuna nini?
Mwenzako na amefika hapa. Katoka hapa muda sio mrefu. Amekuja kanambia naomba namba ya mganga. Nikamwambia namba ya mganga ya nini? Akanambia naomba namba ya mganga, nataka niwakomeshe hao mpaka wanijue mimi ni nani hapa mjini. Basi mimi nika nani?
Haki ya Mungu, mtoto ana kazi kweli. Hivi binti mdogo kama yule anaanza mambo ya waganga. Akiwa mtu mzima atakuwaje? Si ndio atakuwa mwanga kabisa, anaruka juu, mchawi mkubwa tena gwiji la magwiji.
Lakini yule binti hana mchezo. Asije akafanya mambo ya ajabu mama. Akili zake yule nazijua mwenyewe.
Kama anataka kufa aendelee. Kama anataka kufa haina shida. Hebu nipe samaki. Nawataka hawa hapa.
Okay.
Sasa naenda kuwasha udi.
Udi?
Yeah. Na uchoma udi yule mwenye kihelehele aliyotoa namba kumpa kwenda kwa mganga, na yeye mwenyewe kabisa shuhuda yule mwenye kujua waganga, watahaha mpaka watasema po, watahangaika na hii dunia mpaka watasema basi.
Hasa mama, mimi na makosa gani? Mimi kaja kuniomba tu namba, mimi nimempa mama yangu.
Wewe si ulijua kwamba yule bibi anaomba namba kwa ajili yangu? Mimi si ndio mlengo wenyewe?
Yaani mimi sikujua kama ni amekuja kuniambia baada nishampa namba.
Sikiliza, mara nyingi wachawi mnapowaloga wenzenu na wale wanayelogwa wakigundua, yani wakistuka tu tayari nyinyi mnaanza kuhaha na kuhangaika. Msijali, tulieni muone cha moto kinachokuja. Nipe samaki wangu niondoke.
Sasa mama si alikuja hapa kuniomba jamani.
Nitauchoma udi tena, nitauchoma vizuri sana.
Basi mama, ngoja niende nikamwambie kwamba hiyo namba ni feki kweli kabisa. Mimi naenda sasa hivi.
Sasa wewe umwambie, usimwambie, lakini mimi udi nachoma na wale vihelehele wote watakoma, tena watakoma kweli kweli. So
Ah, naenda mama sasa hivi.
Leo hujatoka?
Ndio.
Imekuwaje?
Nimeamua tu kukaa nyumbani na kupumzika, sio kwamba kila siku lazima nitoke.
Mpaka Jumapili, ajabu.
Bia, hakuna hata Jumapili moja mimi nimeshawahi kuingia kazini. Siku zote hizo mimi nikiwa nataka kutoka nakwambia mimi ninatoka naenda sehemu fulani basi. Hivyo yani.
Basi ungeniambia
Kama
nisingetoka.
nani wewe ama mwingine?
Mie huyo huyo. Basi siku nyingine niambie mapema afu utaona.
Wala usiwe na shaka na hilo. Nitakwambia tuna hata sio muda mrefu tena, ni hivi karibuni karibuni tu nitakwambia alafu nione.
Utashangaa sana.
Basi hiyo siku naona nitaona maajabu ya dunia ya nane.
Bahari wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali.